Yanga soccer schools. We want to be able to give a safe environment, a learning environment for children to come, starting at an under 11 group with 10-year-olds and under, an under 13 group, 12-year-olds, and an under 15 group with the 14-year-olds and under. Following different curriculum, because we want to build the foundation. It's very much going to be based on technical expertise, teaching. The players need to fall in love with the ball. It's about ball mastery. And hopefully these players will improve. We will be able to give them the opportunity to follow their dreams. And ultimately, as a club, we want to create a pathway for young footballers to go from the soccer schools into our under 7, into our academy, into our under 17s, into our under 20s, into our first team, and eventually play for the national team, and basically be able to follow their dreams. So it is a very exciting project. We want to have the best possible experience for the players with our coaches, and really allow the players to get to the best level that they possibly can, to be the best version of themselves. So it's very exciting, and we can't wait to get going.
Shukran sana. Paul Matthew, CEO, urudi kwenye kiti chako hapa. Nafikiri mmemsikia hapa mkurugenzi wetu wa ufundi Paul Matthew alivyo.
I need to speak again. I need to speak again.
Kwa hiyo ilizima toka mwanzo? Kidogo tu. Kwa hiyo hawakumsikia mzungu. Kumsikia sawa. Amezungumza hapa mkurugenzi wetu wa ufundi Paul Matthew kwa uchache ameelezea namna ambavyo Yanga Soccer School inakwenda kutengeneza mahaba ya mtoto na mchezo wa mpira wa miguu. Unajua, unaweza ukawa una mtoto nyumbani anapenda mpira, lakini ili aupende zaidi mpira ni lazima auelewe huo mpira na awe tayari kujifunza kwa kupata mafunzo sahihi ya kimpira aweze kuendelea. Kwa ndio jukumu kubwa ambalo Paul Matthew na jopo lake la wataalamu kutoka nje watakwenda kuwasaidia watoto wetu kupitia Yanga Soccer School waweze kudevelop na kuwa wachezaji tayari kuingia kwenye professional football. Sio una la kuongeza umeniambia.
Young African Sports Club is gender sensitive. So the Yanga Soccer Schools is open to boys and girls. We all know that women's soccer today is very popular at its peak, and you can also have a career. So we are gender sensitive to all the parents out there, guardians out there, girls and boys. Your girls are welcome. Thank you, Ali.
Sio ameongezea hapo kwamba Yanga Soccer School itadili na watoto wa kiume na wasichana. Yaani kama una binti yako nyumbani, mtoto wako ana miaka 11 chini, 13 kushuka chini, 15 kushuka chini, na unamuona unataka awe kama Aisha Masaka. Unataka mtoto wako afike acheze mbali. Ni binti nyumbani unamuona anapiga piga sufuria pale, anapiga piga nini bakuli pale, ona kuna mchezaji hapa. Sasa walikuwa hawapati majibu wazazi, mtoto wangu wa kike akiwa anapenda mpira nafanyeje? Inabidi nisubiri mpaka baadaye kamaliza ndo Yanga Princess JKT wamuone aanze kucheza. Na ukiangalia hata makocha wa national team sasa hivi wanapata kazi kubwa kufundisha mabinti zetu mpira wakiwa kwenye level ya kushindana. Kwa hiyo Yanga Soccer School inakwenda pia kumpa msaada mtoto wako wa kike hapo nyumbani. Mlete hapa katika umri huo mdogo, atafundishwa mpira. Akishafika miaka 15, miaka 15 kwa jopo la wataalamu hawa ambao tuko nao. Na hapo mwanzoni CEO aligusia habari kubwa kwamba miongoni mwa wageni waalikwa wa siku ya uzinduzi wa Yanga Soccer School ambayo itafanyika siku ya Jumamosi inshallah, Jumamosi hii inayokuja, atakuja kutuelezea vizuri hapa mkurugenzi Wa mashindano itafanyika wapi na taratibu zikoje kwa watu kwenda pale kupeleka watoto wao. Lakini mgeni mwaliko ambaye tumemwalika na ambaye tunakwenda kufungua naye mahusiano ya kuliendeleza hili jambo ni Pitso Mosimane, kocha mkubwa zaidi barani Afrika, kocha ambaye kashafanya makubwa zaidi barani Afrika, kashafundisha vilabu vikubwa barani Afrika, kashatoa wachezaji wengi ambao wamekuwa wachezaji wakubwa barani Afrika. Na kama haitoshi, Pitso Mosimane yeye alitutangulia sisi, tayari anayo Pitso Soccer School kule South Africa na inafanya vizuri. Kwa hiyo tumemwalika kwanza kushiriki na sisi kwenye uzinduzi siku ya Jumamosi, lakini namba mbili ni kuchota pia na maarifa ambayo yuko nayo ambayo ameyatumia kusaidia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya mchezo wa mpira miguu pale South Africa kuanzia kwenye level ya vijana. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa wazazi na walezi kuleta watoto wao Yanga Soccer School kujifunza mpira. Mimi binti yangu anaitwa Sharifa. Hii ni iwe anataka iwe hataki, mimi nitamchagulia ndoto, atajiunga Yanga Soccer School Sharifa. Na sasa hivi nitaanza kumuita Sharifa Pele. Nianze kumjaza sumu. Tamleta kwa sababu ni fursa ambayo ningetamani mimi. Mungu amenijalia binti kwanza. Sijui inakuwaga vipi na hii technically mtoto wa kwanza anaanzaga mwanamke. Sijui inakuwaga vipi hii. Mtakuwa mnanielewa wenzangu, lakini ndoto zangu ambazo nitamani mtoto wangu wa kiume angecheza mpira, kumbe sasa hivi dunia mtoto wangu wa kike anaweza kuzitimiza. Mimi kama baba nikawa nipo kwenye TV namuona Sharifa Kamwe anakitwanga pale. Very nice, na enjoy. Hivi unafikiri mzazi sasa hizi wa Aisha Masaka anajisikiaje? Mtoto wake yuko Brighton. Guys, anacheza Brighton, ligi kuu ya wanawake Uingereza huko. Brighton. Na ukiangalia njia ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume kwenye kutoboa, kama ya kike imenyoka nyoka hivi kufika huko Ulaya haraka. Sharifa Kamwe atacheza ndiki na atakuja Yanga Soccer School. Na nyie waandishi wote watu wazima wote ni mna mwisho wa mwezi kupeleka huduma mahala. Leteni watoto wenu Yanga Soccer School. Awe ni binti awe ni wa kiume, mleteni ajifunze mpira. Miaka 17 ambayo wewe ungeanza kupambana naye umlipia ada mpaka shule amalize, miaka 17 amekuja Yanga Soccer School, boli imo, anajisomesha, anamaliza na anakulea na wewe mzazi. Raha iliyoje hiyo kenge. Unaanza kulelewa na mtoto wako miaka 17. Safi. Kupitia mpira. Mpira ni ajira kubwa ambayo imesaidia vijana. Ndio nagusia Paul Matthew hapa. Lazima tupeleke mahaba kwa watoto na technically tuwaandae wawe vizuri. Kwa hiyo ni fursa kubwa ndugu zanguni ambao mnanisikiliza, na Yanga imefungua hii shule maalum kwa ajili ya kutoa elimu hii na wataalamu tumewaleta kutoka nje. Paul Matthew atawaleta hapa. Kwa hiyo sio tena sio shule, ni shule kweli ya football. Sasa nimkaribishe mkurugenzi wetu hapa wa mashindano aweze kutupa sasa taratibu. Uzinduzi unafanyika wapi, kuanzia saa ngapi, taratibu kutaka kuleta mtoto wako ajiunge na Yanga.
Habari za asubuhi. Awali ya yote niwashukuru sana kwa kufika, lakini pili, sichukue muda mwingi, ali niende moja kwa moja kwenye jambo la msingi. Yanga Soccer School itakuwa na ada na ada yake ni nafuu, ni shilingi 600,000 kwa mwezi wa kwanza, na hiyo 600,000 imebeba shilingi 50,000 ya fomu ya usajili, imebeba 150,000 ya vifaa ambavyo tutampatia mtoto. Vifaa nazungumzia jezi zote tatu za Young Africans za msimu huu ambavyo ndio sare zetu tutakazokuwa tunatumia, lakini pia ada ya mafunzo shilingi 400,000. Baada ya kulipia 600,000, mzazi utakuwa unalipia shilingi 400,000 kila mwezi, na akilipa kwa mkupuo labda miezi 6 tunakuwa tuna discount. Lakini pili, mahali ambapo Yanga Soccer School itakuwa inafanya shughuli zake, tutakuwa tunatumia Muhimbili Cricket Park pale kuna viwanja vya Speed Sports karibu kabisa na shule ya Tambaza, barabara ya Umoja wa Mataifa, United Nations Road. Na hii ni kwa kategori zote za umri ambazo zimetajwa kuanzia chini ya miaka 13, 11, lakini pia 15. Na wapi fomu zinapatikana? Fomu zinapatikana hapa makao makuu ya club Jangwani, katika ofisi ya mashindano, lakini pia ofisi ya ufundi. Fomu hizo zitakuwa zinapatikana na baadaye zitaanza kupatikana online muda mchache kuanzia leo. Pili, tutakuwa na mratibu wetu ambaye kama mzazi anahitaji kupata mawasiliano yake, taratibu za kujiunga, anaitwa Matilda na naomba nitaje namba yake hapa. Namba yake ni 0673 068 839. Naomba nirudie hiyo, 0673 068 839. Huyu bibie ndiye mratibu wetu na atakuwepo muda wote kukusaidia mzazi kufahamu ukubwa wa Yanga Soccer School, gharama zake. Kama hapa kuna jambo limekupita kidogo, mratibu wetu yuko anapatikana masaa 24. Unaweza ukampigia katika hiyo namba niliyoitaja na yeye atakupa mwongozo na taratibu zingine zote ambazo utazihitaji kuzifahamu. Na uzinduzi tutazindua tarehe 15 mwezi huu wa 11 katika viwanja hivyo hivyo vya Muhimbili Cricket Park, Speed Sports pale United Nations Road kuanzia saa 3 asubuhi Jumamosi hii kuanzia saa 3 asubuhi. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa sana, mfike mjionee hiki kinachozungumzwa ndio uhalisia wa mambo. Asante sana.
Asante sana. Hapa in case mzazi unahitaji maelezo zaidi, namna gani ya kumleta mtoto wako, namna gani mtoto wako atakuwa anaishi, muda wa kuja kufanya hiyo shule ya mpira utapatiwa na mratibu wetu na namba ameshazitaja hapo kaka yangu Ibrahim Mohamed. Na mwisho amesisitiza namna ambavyo uzinduzi wa kipekee utakwenda kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 15 inshallah. Tutakwenda kufanya uzinduzi pale, na haya tunayowaeleza wazazi, walezi, mtakwenda kuyashuhudia kwa macho yenu. Utakwenda kuexperience kitu gani mtoto wako atakuwa anakipata akija Yanga Soccer School. Ametaja pia gharama za kulipia kwa mtoto wako kujiunga na Yanga Soccer School. Na gharama hizi, yani ukiniuliza mimi, kwa faida ambayo ipo mbele kwa mtaala ambao unatolewa na jopo la wataalamu ambao Young Africans imegharamika kuwatoa nje kuja kuwafundisha watoto wa Kitanzania. Ukiangalia benefit ambazo unazipata mtoto wako akiwa na kipaji, ni njia ya moja kwa moja mtoto wako kutoboa kucheza Young Africans Sports Club. Na kama hachezi Young Africans Sports Club, ni njia ya moja kwa moja mtoto wako kuonyesha kipaji chake na kuingia kwenye professional football akiwa na umri mdogo. Hii gharama ya shilingi 400,000 ambayo ameisema hapa kama ada ya mafunzo, kama ada ya mafunzo ya kila mwezi, ni gharama ndogo sana. Kwa mwezi wa kwanza kwa mtu mpya amesema ni 600,000, na ameielezea vizuri, kwa sababu 600,000 utalipa 150,000 kwa ajili ya uniform ambazo utakuwa na pea zote juu mpaka soksi. Sio mtoto anakwenda kujifunza mpira miaka 12 anavaa soksi kubwa kuliko yeye. Hapana. Utakuta vifaa sahihi vya mtoto wako kuchezea. Unajua mpira pia una umri wake. Ule mpira ule. Sio mpira anaopiga Azizi Andambwile leo mtoto wako aje akaupiga pale.
Kesho na kesho kutwa mtoto anaanza kukomaa na miaka 12, kumbe vifaa anavyofundishiwa mtaani, mzazi hujui. Mtoto wako anatoka shule, mama anaenda kukitwanga hapo nyuma hapo, umri miaka 13, anaenda kuchezea mpira wa kuchezewa na watu wazima. Baada ya muda mfupi shida ya mifupa inaanza, mifupa inakaza, mara misuli nini, kumbe mpira anajifunzia mtaani. Hapo unapata vifaa sahihi. Mtoto wa miaka 11 yuko mitaa huko tunapita tunaona wanarupigwa kwenye koni miaka 11, subhanallah. Mtoto anarushwa kwenye koni pa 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 pa. Jamani, njooni Yanga Soccer School mpate elimu sahihi ya mpira ya kumpa mtoto wako kwa ajili ya kumwendeleza. Kwa hii 150,000 ni vifaa vyote unavilipia, lakini 50,000 ni ile fomu ya kujisajili ambayo inapatikana hapa makao makuu. Yaani ukija leo baada ya kunisikia hapa, wakati tuko live Azam TV hapa, tuko live pia na media mbalimbali. Unaponisikia hapa, una mwanao, una ndoto kucheza mpira, unamuona anaweza mpira, njoo hapa sasa hivi makao makuu ya club. Fomu ipo tayari hapa. Lakini pia tutakwenda kutangaza kupitia kurasa za mitandao ya kijamii namna gani fomu unaweza kuidownload kupitia mitandao. Tumetoa pia namba ya simu hapa, iandike pembeni. Hebu tuirudie kidogo hapa, mtu kama hakuiandika aiandike, maana pengine anasikia utamu umepitiwa. Ni 0673, iandike mzazi pembeni hapa. 0673 06 88 39. 06, okay, niseme kwa kizungu 0673 kwa wazazi ambao tunasomesha watoto wetu ada milioni 6. 0673 068839. Andika pembeni hapo. Mwambie dada Matilda, nimemsikia mwenyekiti wa wasemaji anazungumza, nataka nimlete mtoto wangu Yanga Soccer School, nipe utaratibu. Lakini la mwisho amezungumza uzinduzi, na wote mnakaribishwa ndugu zangu, mje mjionee Yanga Soccer School itakafanya. Lakini la msingi ambalo ni muhimu pia tuwajuze, tumeanzisha hii Yanga Soccer School na kutakuwa kuna siku maalum za watoto kwenda kucheza. Imeanzia hapa Dar es Salaam, ina senta ya kwanza. The more tunakwenda ndivyo tunavyozidi kuongeza hizi senta hapa Dar es Salaam, na zitatoka pia nje ya mkoa wa Dar es Salaam kusambaza Yanga Soccer School Tanzania nzima. Hili la kwanza. Lakini la pili, tunafahamu ziko shule binafsi na ziko shule za serikali ambako labda hawa watoto wanapata muda wa kucheza mpira huko mashuleni. Hii jopo letu la wataalamu litakuwa na siku maalum pia za kutembelea hizi shule. Mbande Primary School, sijui Kigamboni Secondary School, Mvuti. Jopo la wataalamu litakuwa lina special program ambayo hiyo tunatembelea huko mashuleni kuzungumza na wale walimu wa mipira ambao wanafundisha vipindi vya football pale, na sisi kupata muda wa kufundisha kidogo kwa hao watoto. Hiyo ni special program tutakuwa tunatembelea mashuleni. Sasa kule mtoto akivutiwa atakuja kukuambia, baba, bwana, nimefundishwa na Paul Matthew mpira nimeuelewa, naomba nikajiunge Yanga Soccer School. Kwa hiyo tutaisambaza hii elimu ya mpira kwa uwanda mkubwa sana. Kufikia hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, nikaribishe sasa maswali kama yapo. Jamaa ana 17 anacheza na watu wenye miaka 40. Naelewa vizuri eh? Mtaala wa mpira, huenda mtoto wako umemleta ni under 15, amekaa na wataalamu ndani ya miezi mitatu tu watakwambia huyu mtoto talent yake anatakiwa train na under 15 kwa sababu ya uwezo. Kwa hiyo sio ile darasa la kwanza A, darasa la pili B, la tatu C, la nne D. Hapana. Development ya hapa inatokana na talent na muongozo wa wataalamu ambao tuko nao kwamba huyu sasa amesha qualify atakwenda kwenye age hii. Kwa hiyo huenda mtoto tukampata wa kwenda kwenye under 17 kwenye hiyo path ambayo umeisema, sababu upo ndani ya Yanga Soccer School. Under 15 umekuja pale unautwanga, tunakupeleka under 17, mtaala mwingine unaanza kuingia sasa kwenye soka la ushindani, level ya ushindani. Huku chini tunaandaa a professional footballer. Kuna wakati utafika tutaanza kukuandaa kwenye soka la ushindani. Ina depend na talent, namna ambavyo na masomo unayapata. Swali la pili, hujauliza hapo utakuja kumaliza.
Asante. Mimi naitwa Sostenes Ndunguru natokea Media. Ali, umezungumza hapa kutakuwa na program ya kuzunguka kidogo kwenye shule kupita kuongea na walimu, kukutana na wale watoto ambao wenye vipaji. Swali langu ni programu hizi za kukuza vijana kumekuwa na malalamiko kwamba wanafikiwa sana watoto ambao wako mjini. Yanga Soccer School inakuja vipi kutatua changamoto wale vijana ambao hata wako Mbinga vijijini kule kwetu, lakini wana vipaji vya mpira lakini wameshindwa kufikika, wakiamini kwamba watu wengi ambao wanafikiwa kwenye hizi programu za kulea vijana ni wale ambao wako mjini?
Asante kwa swali zuri na tumejua umetoka Mbinga. Sawa.
Sorry, my friend, takujibu kwa Kiingereza. Ali touched on this a bit earlier about how we will move, for example, to private and public schools. But we will also generally visit going forward academies in rural areas all around the country. And part of our vision is to offer going forward, I don't know if I can call it a scholarship, but basically we will identify talent, would say, you are a very talented player. Come. We are not asking you to pay anything. We're taking you because of the talent. And that's why we talked about the population, the amount of kids we have in this country. So we will definitely identify the best talent and recruit them in accordance with what we can do at the time.
Asante CEO kwa kuliweka vizuri kwanza hilo kwa faida ya watazamaji wengine. CEO amegusia hapa namna gani ambavyo project hii itakwenda kugundua vipaji tofauti tofauti, na ametaja faida ambayo hatukuimention mwanzo. Kwa mfano, mtoto wako umemleta Yanga Soccer School leo, umemlipia shilingi 600,000 alivyoanza kujiunga. Baadaye mwezi wa pili umemlipia 400,000. Mwezi wa tatu Paul Matthew anamuona Lionel Messi kwa mtoto wako. Ameona kipaji cha kipekee kwa huyo mtoto. Hapo automatic amesema sioni kama scholarship. Yanga tutakuchukua na gharama zote za wewe kuendelea kujifunza zinakuwa chini sasa ya club. Hiyo namba 1. Lakini namba 2 ameuliza kule Mbinga. Mtoto ambaye yuko Mbinga sasa hivi anaangalia Azam TV, anataka kuja kwenye Yanga Soccer School. Tumesema tuna phase ambazo tunakwenda nazo. Phase ya kwanza tutaanza hapa Dar es Salaam na tumetangaza center ya kwanza. Hatua ya pili ni kutanua Yanga Soccer School hapa Dar es Salaam. Hatua ya tatu ni kuisogeza nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo the more demand inakuwa kubwa, ndivyo sisi tunaendelea kuhudumia. Sasa hivi kwa idadi ya wataalamu tuliokuwa nao, tukija kuwaambia tunaweza kukava Tanzania nzima, tutakuwa waongo. Wazazi wataona hawa sasa wanacheza, hawa wataalamu watu wapi wa kufundisha mikoa yote Tanzania katika kila wilaya. Ndio maana tumeangalia resources ambazo tuko nazo za wataalamu, na ili ipatikane elimu sahihi, kwanza tumeanza na Dar es Salaam. Baadaye demand ikatuambia kwamba sasa mnaweza kuleta wataalamu wengine kuja kufundisha watoto. Faida nyingine ambayo tuliisahau CEO. Umeona walimu wa Yanga wa senior team hao, kina Pedro Gonçalves, unaona hawa nao wana siku maalum ya kuja kutoa maarifa yao kwenye Yanga Soccer School. Umeona hawa kina Pacome hao? Umeona hao? Hawa nao watakuwa na special program zao kuja kutrain na hawa watoto. Lazima huyu mtoto ajifeel kwamba yeye ni mchezaji. Na unajifeel vipi ni kuwa katika mazingira ya wachezaji. Dickson Job siku atakuja pale. E bwana, mimi ni beki, nampenda Dickson Job, nasoma Yanga Soccer School. Utakutana naye Dickson Job na utafanya naye mazoezi na atakupa input za kukusaidia kama kijana kukua. Yeye katoka huko pia. Kwa hiyo taasisi yote hii itashiriki kumsaidia mtoto wako aje kuwa mchezaji aliyekamilika. Swali lingine au shajibu?
Umeshajibu moja, lakini kwa faida tu pengine kuna la ziada, kwa maana ya faida ambazo atazipata mtoto, lakini pia Young Africans atanufaikaje na mtoto ambaye ataonekana ana kipaji. Kwa mtoto ambaye ana kipaji ameshasema kwamba Yanga watamchukua. Kama ikitokea ana kipaji alafu kabla Yanga hamjamchukua kuna mtu mwingine ama klabu nyingine ikamuona huyu anafaa, hapo yeye ananufaikaje na nyinyi mnanufaikaje kama Yanga?
Answer that, the FIFA regulation.
Asante. Ndio maana hii ikawa ni Yanga Soccer School. Dhumuni kuu pia ni kufungua milango, lakini akishakuwa tayari katika mtaala wa club, manake tunafata kanuni za FIFA. Hata kumhamisha kwake kunafata taratibu za FIFA. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa training compensation na kila kitu hivyo, kama unavifahamu vizuri, RSTP hizo, regulations za wachezaji zote zinakuwa covered humo, na akishaingia kwenye mtaala huo tayari tuna mandate na mchezaji sisi kama club ama kama Yanga Soccer School tuna mandate na mchezaji huyo, na hata uhamisho wake utaendelea kusoma mbeleni kwenye player passport Yanga Soccer School. Kwa hiyo kuna faida mbili ambazo tunakwenda kuzipata hapo kama hajawa mchezaji wetu, lakini pia ndo maana ya kugraduate katika mpira. Nakupa mfano mdogo tu, Eberechi Eze amerudi Arsenal kwa gharama kubwa, lakini alitokea pale pale katika makuzi yake ya soka akiwa Arsenal Academy. Kwa hiyo ni faida ambayo tunaenda kuipata kwa njia nyingine kama hii ya kwanza haitofanikiwa.
Ana ndoto mtoto wake acheze nje ya mipaka ya Afrika kwa maana ya Ulaya. Yanga Soccer School inamsaidiaje mtoto wake kutimiza hizo ndoto? Jambo la kwanza, msaada wa kwanza ambao Yanga inautoa kwa mtoto wako ni kumwandaa kuwa product sahihi kwa mpira wa Ulaya. Na hiyo ni muhimu kuliko chochote kile. Unaweza kuwa na njia ya kufika Liverpool, lakini usiwe product sahihi ya kucheza Liverpool. Kwa sisi cha kwanza tunaandaa product sahihi ambayo itakidhi mahitaji ya soka duniani. Lakini namba 2, tumetangaza hapa, tumemkaribisha Pitso Mosimane anakuja, na Pitso Mosimane tayari anao Pitso Soccer School. Kwa hiyo ni mlango wa kwanza wa kuifungua Yanga Soccer School kuwa na connection zaidi nje ya mipaka ya Tanzania, kuhakikisha elimu inapatikana sahihi, lakini pia fursa sahihi ya mtoto kutoka Yanga kwenda sehemu nyingine kuweza. Sisi kwa namba ambayo sio ameitaja hapa, na watoto wakija wakijisajili hapa, wote hawa hawawezi kuwa wachezaji wa Yanga.
Exactly.
Haina uhalisia. Watakuwa wanahudumia vilabu vingine, wanahudumia sehemu. Lakini sisi kama club tutakuwa tuko proud tumemwandaa mchezaji sahihi ambaye anakwenda kuhudumia mpira mwingine katika klabu nyingine, lakini manufaa yatarudi kwa Tanzania. Tutakuwa na national team ambayo sasa imejaliwa wachezaji ambao wameandaliwa kutoka chini wakiwa wamepata maarifa sahihi ya kimpira na wanakwenda kutumikia taifa letu la Tanzania.